Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika, manake sasa ama leo.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa khatamin nabiyyin wa alihi wa ashabihi alladhina ittaba'uhu waqtadaw bihi qawlan wa fi'lan wa 'adlan wa ihsana. Amma ba'du, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, min hadithi Ummi Salamata, katika hadithi ya mama Ummu Salama radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu aradhi kwake mama huyu. Inda Muslimin, hadithi hiyo iko katika kitabu cha Imam Muslim, wal Baihaqi, na hadithi hiyo inapatikana katika kitabu cha Imam Baihaqi, wa ghairuhuma, na hadithi hiyo vile vile inapatikana katika vitabu vya visivyokuwa vya wawili hawa. Nini kasema Bwana Mtume? Idha hadartumul marida awil mayit, mtakapo mhudhuria mgonjwa au maiti. Maiti huyu anakusudia hapa ima ni yule ambaye tayari kishakufa au yule mtu anayekata roho kwa wakati ule huwa vile vile anaitwa maiti. Idha hadartumul marida, wakati mtakapomhudhuria mgonjwa, au almayit, au mtakapomhudhuria maiti, faqulu khairan, basi semeni maneno ya kheri matupu wakati ule. Semeni maneno mema matupu wakati ule. Semeni maneno yatakakupatieni advantage, yani faida matupu wakati ule. Maneno ambayo atampatia mzungumzaji faida na wasikilizaji faida, na yule mgonjwa naye vile vile apate faida, au yule ambaye anakata roho wakati ule naye vile vile apate faida kwa maneno yale. Idha hadartum almarida au almayit faqulu khairan, basi semeni maneno ya kheri matupu wakati ule. Kwa nini? Fa innal malaikata, kwani hakika malaika wapo wakati ule. Kuna kikundi maalumu kimewakilishwa na Mwenyezi Mungu. Kazi yake kubwa kikundi hicho malaika, yuaminuna, huwa kinaitikia amin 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 ala ma taquluna, juu ya yale ambayo nyinyi mnayasema. Sikwambii tena uombe, mnayasema tu, basi kikundi hicho kinaitikia amin. Kwa mfano umefiliwa mtu na mke au mume, basi sema kwa kheri. Cha msingi pale na cha muhimu na cha lazima ni kuomba kwamba Mwenyezi Mungu akubadilishie kama ni mke mwema au akupe mume mwingine ambaye ni mwema. Usiseme ya kwamba mume wangu alikuwa hivi na hivi na hivi, ndo simpati tena mie pale, manake kaondoka na yule simpati tena kama yule mimi tena. Na wakati ule malaika wako wanaitikia amin amin amin. Na hatari kubwa dua ikiitikiwa na malaika, ngumu kurudi dua hiyo, inakuwa ngumu kurudi. Malaika ni viumbe ambao hamshirikishi Mwenyezi Mungu wala hamuasi Mwenyezi Mungu, na hufanya yale yale wanaamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kosa kubwa sana malaika akiitikia dua, akiitikia amin. Au ukiachilia mbalini katika kwa mgonjwa pale au kwenye maiti, hata hivi hivi tu pahala pengine popote pale, basi jitahidi mtu uzungumze maneno yaliokuwa kheri. Kwa mfano tuchukulie upo dukani, mtu unanunua kitu, labda unanunua television. Usiseme ya kwamba hii television mie nanunua tu, lakini hawanangu kwa ninavyowajua huko, siku mbili tu hii inakwenda kupasuliwa hii. Useme hivyo. Wakati ule malaika wapo pia pale wanaitikia amin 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 kwa wale ambao nyinyi mnasema. Sikwambii tena uombe. Leo unalolisema tu likiwa baya, basi anaitikia amin, likiwa jema anaitikia amin. Basi sema mema. Usiseme kwamba kitu hichi uko kwangu mie siku mbili tu hichi kinakwenda kuvunjwa hichi, na pale anaitikia amin, na kweli kinakwenda kuvunjwa siku mbili tu, kisha baadaye unawasingizia watoto wako, kumbe ni mwenyewe umeomba dua mbaya, wewe mwenyewe umeomba dua mbaya, alafu baadaye unawasingizia watoto wako.
Kwa hiyo faqulu khairan, semeni maneno ya kheri matupu wakati ule. Fa innal malaikata, kwani hakika malaika wapo wakati ule, kikundi maalumu kiko pale kimewakilishwa na Mwenyezi Mungu, kazi yake kubwa yuaminuna, kinaitikia amin, ala ma taquluna, juu ya yale ambayo nyinyi mnayasema. Ama baada ya hadithi ya Mtume alamatu husni lkhatima, leo insha Allah kama tulivyoahidiana wiki iliyopita nyuma kule, wiki iliyopita sikuwahi kuja mtansame, lakini tuliahidiana kwamba tutakuja kuzianza mwanzo alamatu husni lkhatima, alama za uzuri wa mwisho ziko 18. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie twende nazo kidogo kidogo, tutakwenda nazo kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu atatujalia kwenda nazo. Ziko 18. Alamatu husni lkhatima, alama za uzuri wa mwisho. Anasema na hii anasema Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Hivi ndio inavyotakiwa kusema, na usiseme kwamba almarhumu fulani. Hapana, hii haitakiwi. Mwalimu wangu ananiambia huwezi kujua kama mtu karehemiwa au vipi, huwezi kujua, anajua ni Mwenyezi Mungu peke yake. Usiseme almarhumu fulani, sema fulani Mwenyezi Mungu amrehemu, rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa hiyo Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema thumma inna sharia alhakima, kisha hakika sharia yenye hikma, qad jaala, imeweka alamatin, alama nyingi, bayinatin, za wazi wazi, yustadallu biha, hujulisha kwa alama hizo, ala husni lkhatima, juu ya uzuri wa mwisho. Ingawaje alama hizo huwa haziamui moja kwa moja kwamba mtu kafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati mwingine mambo huingiliana, wakati mwingine mambo huingiliana. Anaweza mtu akaipata alama nzuri ya mwisho, lakini kuna mambo yakaingia pale. Ndio maana haiamui moja kwa moja kwamba hii alama mtu kafanikiwa, isipokuwa watu wake wataweka asilimia kubwa ya tamaa ya kwamba mtu wetu kafanikiwa. Kwa nini? Kaipata alama moja. Wakati mmoja tumesema haiamui moja kwa moja kwa sababu wakati mmoja baada ya kumalizika vita, masahaba alikaa kikundi wakawa wanahadithiana namna gani vita vilikwenda. Wako pale wanahadithiana, umemwona fulani? Fulani shahidi. Na fulani je? Na fulani naye shahidi. Bwana Mtume kanyamaza kimya, hawaambii kitu, anawasikiliza tu. Fulani je naye? Naye fulani nimemwona. Alipokuja kumtaja sahaba mmoja anaitwa Kirkira, na Kirkira je? Na Kirkira naye shahidi. Hapo bwana Mtume akamwambia hapana, Kirkira finnari, Kirkira motoni, shaonesha mitayari pale. Ikawa kama kuna uzito fulani hivi katika nyoyo za masahaba pale. Kirkira, Kirkira, watu wanane tisa hivi wamshughulishi, anaua mara moja tu Kirkira shujaa. Kidogo kukawa kuna kama kuna uzito katika nyoyo za masahaba pale. Bwana Mtume akaangalia, alipoona ana uzito akaambia, hebu nendeni mkaikague maiti ya Kirkira, nendeni mkaikague. Walipokwenda kuikagua maiti ya Kirkira, wakagundua kumbe kulikuwa kuna kijizibao au kipande cha dhahabu. Si unajua kule makafiri vitani huwa wanakwenda na dhahabu zao, mali zao, ili kwa ajili ya kutiana moyo kwamba bwana wewe nakujua wewe moga wewe utakimbia vitani wewe. Mimi sikimbii, na mali yangu hii hapa yote, dhahabu yangu kila kitu. Na kweli akimbii mtu kwa sababu dhahabu yake iko pale, mtu hakimbii. Vikimaliza vita, Waislamu wakishinda vita vile, wanaichukua mali ile, bwana Mtume humpa fulani kitu fulani, huyo akampa hichi, huyo akampa hichi. Basi Kirkira yeye alikiona ima ni kizibao au kipande cha dhahabu, akakitizama akasema, dhahabu hii kwa mke wangu hii, Mwenyezi Mungu akimponesha hapa mimi. Akaitia mkujini, akaichimbia, akaja akafa nayo. Ni kwamba kaipata alama uzuri wa mwisho, kafa vitani, lakini kafanya khiana, hajapewa kitu bado, kabania na kafa nacho. Ndio tukasema hii alama haiamui moja kwa moja mambo, wakati mwingine huingiliana, lakini watu wataweka asilimia kubwa ya tamaa kwamba mtu wetu kafanikiwa.
Kwa nini? Kaipata moja katika alama za uzuri wa mwisho. Siri watamwachia Mwenyezi Mungu, wao watachukua dhahiri. Mtu kafa siku ya Ijumaa kwa mfano, ni alama moja uzuri wa mwisho, wote watachukua dhahiri. Thumma inna sharia alhakima, kisha hakika sharia yenye hikma, kad jaala alamatin, imeweka alama nyingi, bayinatin, za wazi wazi, yustadallu biha, hujulisha kwa alama hizo, ala husni lkhatima, juu ya uzuri wa mwisho. Katabaha Allahu taala lana, alama hizi ameziandika Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu. Katabaha Allahu taala lana, alama hizi ameziandika Mwenyezi Mungu mtukufu, lana, kwa ajili yetu sisi, bifadlihi wa mannihi, ameziandika kwa fadhila zake na neema zake. Fa ayyuma mri'in, basi yoyote yule mtu, mata biihdaha, atakayekufa kwa kuipata moja katika alama hizo, kanat bisharatan lahu, imekuwa ni bishara njema kwake yeye. Wa ya laha min bishara, na utukufu ulioje mtu kufa kuipata bishara hiyo. Wa ya laha min bishara, na utukufu ulioje mtu kufa kuipata bishara hiyo. Alula, alama ya mwanzo ya uzuri wa mwisho, nutukuhu bishahadati, ni kule kutamka kwake mtu shahada. Wakati gani? Inda almaut, wakati wa kutoka roho au wakati wa kufa mtu akaipata shahada wakati ule. Kwa nini wakati ule? Naam, kwa sababu wakati ule ndo finally wakati ambao unazingatiwa na kutazamwa ni wakati ule. Mtu haangalii nyuma huko, hata kama kaboronga huko, ajitahidi mtu pahala pale aondoke vizuri. Ukiondoka vizuri wakati ule kutoka roho, ndo umeondoka vizuri. Ukiondoka vibaya wakati ule, ndo umeondoka vibaya wakati ule. Hii inaonekana mifano yake hata katika maisha yetu ya kidunia sasa hivi. Kuna pahala kipute au kabumbu au soka inapigwa uwanjani. Kuna timu inaongoza kwa mabao 2-0, nyingine haijapata kitu maskini. Inafikia pahala dakika za majeruhi za mwisho, wale washabiki wa ile timu ambayo imefungwa goli 2-0 tayari washakata tamaa, wanatoka nje ya uwanja, hawezi tena kukaa pale, hawezi kustahimili. Wanafika nje ya uwanja dakika za mwisho za majeruhi, wanasikia gol! Shengezwa, wanakuwa na huzuni, anaambiwa hapana, na nyinyi mshapata moja la kufutia machozi, alhamdulillah, wanashukuru. Hawajakaa vizuri, wanasikia tena gol! Shengezwa, anaambiwa hapana, nyinyi mshapata la pili hilo. Hawajakaa vizuri, dakika za mwisho wanasikia gol! Mnaongoza nyinyi sasa hivi, bwana we. Sasa hapa inakuwa kicheko cha wale waliocheka mwanzo chote kimefisidika, hakina maana pesa mbili. Kicheko chao, zile vuvuzela alopuliza, zile magoma alopiga wakati ule ya mwanzo, na kila kitu chao kimefisidika, hakina maana pesa mbili. Sasa imekuwa huyu alocheka mwisho ndo alocheka vizuri, na huyu ndo aliondoka na kuondoka duniani hivyo hivyo. Mtu aondoke mwisho vizuri, asije akaondoka vibaya mtu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema faliyadhaku qalilan, Muhammad mtume wangu, waache hawa makafiri hawa wacheke muda mdogo hapa duniani. Sio wanacheka kwa kuwa mambo yao wameyakuta mazuri, maisha yao mazuri, wana majumba mazuri, vyakula vizuri, mavazi mazuri, kila kitu kizuri, ndo wanacheka. Wacha wacheke muda mdogo tu, wacha wacheke. Faliyadhaku qalilan, wacha wacheke muda mdogo. Waliyabku kathiran, na watakuja kulia sana au waje walie sana. Jazaan bima kanu yamaluna, hichi ni kilipo au haya ni malipo kwa wale ambao wakiyatenda. Kwa hiyo mtu ajitahidi maisha yote mwisho aondoke vizuri, hata kama kule mwanzo aliboronga, basi mwisho ajitahidi aondoke vizuri. Finally ni pale mtu anapotolewa roho, hapa ndo pahala panapoangaliwa. Alula, alama ya mwanzo uzuri wa mwisho, nutuquhu bishahadati, ni kule kutamka kwake mtu shahada. Wakati gani? Inda almaut, wakati wa kutoka roho. Hapa ndo finally anapoangaliwa mtu, inda almaut. Wa fihi ahadithun, na katika jambo hili kuna hadithi nyingi mno.
Wa fihi hadithun, na katika jambo hili kuna hadithi nyingi. Hadithi ya mwanzo, Bwana Mtume akasema, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote yule ambaye limekuwa neno lake la mwisho duniani. Binadamu kazungumza maneno mengi sana, mengine mema, mengine mabaya, lakini man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah, yoyote yule ambaye limekuwa neno lake la mwisho ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna, tayari ameshaingia peponi. Imekuja kwa namna ya kitendo kilichopita, fi'lu madhi, haikuja kwa namna ya kitendo cha mudhari kwamba yadkhulu, anaingia au ataingia, au haikuja sayadkhulu, ataingia, au haikuja saufa yadkhulu, ataingia. Imekuja dakhala kama kwamba tayari kishaingia. Kwa nini? Kwa sababu ni uhakika, uhakika ataingia peponi. Ndio maana imekuja hivi kama kwamba tayari kishaingia. Dakhala aljanna, ameshaingia peponi, kwa maana ni uhakika ataingia peponi. Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah, yoyote yule ambaye limekuwa neno lake la mwisho ni la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, tayari ameshaingia peponi au ataingia peponi mtu huyo. Kwa sababu hili neno halipatikani kirahisi, ni neno umu, inatakikana mtu aishi nalo, yategemea na namna gani mtu alivyoishi nalo neno hili. Asijakadhani mtu hili neno lipatikana kwa bahati mbaya au kwa bahati nasibu au kiflukududu, alipatikani hivyo hili neno. Inategemea na namna gani ulivyoishi nayo la ilaha illa Allah. Usije ukadharau ukasema utaipata tu, unaweza ukashinda usiipate. Unajua mtu kile kilichomo ndani ya moyo wake maisha yote ndio kinachomtoka pahala popote. Kama hukuiweka la ilaha illallah ndani ya moyo wako, basi katika wakati wa kufa haitotoka la ilaha illallah, kitatoka kile ambacho umekiweka ndani ya moyo wako. Unajua moyo ni sawa sawa na sponji. Sponji ukilitia ndani ya damu, ukilikamua itatoka damu, hayatoki maji. Ukilitia ndani ya maziwa ukikamua, basi yatatoka maziwa, hayatoki asali. Hivyo ndio ulivyo moyo. Kile utakachokamua, kama ni sponji, moyo tujulie ni sponji, utakachokikamua ndio kitakachotoka pale. Basi ndani ya moyo kama mtu ataweka siasa sana ndani ya moyo wake, basi hiyo atakwenda nayo chooni mpaka siku ya kufa atatoa hiyo. Yuko chooni mtu anawaza siasa, yuko mpirani, yuko pahala gani, kwenye baskeli yake, kwenye kitu chake mwenyewe na barabarani anawaza siasa. Na mpira nao ndo hivyo hivyo, ukiweka sana moyoni, basi chooni unawaza mpira, barabarani unawaza mpira, wewe pahala popote unawaza mpira wewe, na siku ya kufa ile unaambiwa sema la ilaha illallah, basi unatoka pale ni mpira. Na hivyo hivyo muangalie mtu ambaye anapenda sana Kiingereza, kizungu hichi anapenda sana mtu, pahala popote yeye ni Kiingereza tu, hata kama yuko chooni anakunya pale, basi yeye ni Kiingereza tu anawaza. Kuna wakati mwingine kuna mtu nje anasubiri aingie chooni, kaka foleni nje, ndani kuna mtu, basi mtu anaweza kakisia aliko ndani mchooni fulani. Kwa nini? Kasikia anataja Kiingereza ndani ya choo, ndani ya choo anataja Kiingereza, yes yes au no no au come on come on. Hii ati ile anapojikamua mtu kutugumu limemganda, anajikamua ndio ile come on come on come on au shit shit shit, au mtu yes, ndo hapo tayari mtu kishakunywa kutu lake, ndo hapo anasema yes yes yes. Hapo chooni linamtoka hiyo, ndo kaeka sana Kiingereza moyoni kwake, na siku ya kufa anaambiwa sema la ilaha illallah, basi kinamtoka Kiingereza no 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 hivyo, au yes yes yes, au come on come on come on. Inategemea kile kitu ulichoweka ndani ya moyo wako sana. Ukiishi na la ilaha illallah vizuri katika maisha yako, basi pale itatoka la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu kesha ahidi tayari, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah, atawathibitisha Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu atawapa kauli thabit wale walioamini kuanzia katika maisha ya kidunia, wa fil akhirah, na akhira vile vile atawapa. Wa yudhillu Allahu dhalimin, na ataipotezea mbalini Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah kwa madhalim, haipati ng'o, hata kama duniani alikuwa anahitaja mara mbili mara tatu, lakini kwa nini? Kwa dhihaka pengine akiitaja, alikuwa hana ile, hakuishi vizuri na la ilaha illa Allah, haipati ng'o, anaipoteza Mwenyezi Mungu. Kaipoteza kwa Firauni, la ilaha illa Allah hakuipata Firauni. Ati Firauni kaisha anavyotaka katika maisha yake, we Hata siku ile sasa ndo anadidimizwa, anazamishwa kwenye ardhi pale, kwenye bahari, ndo anadidimizwa sasa. Ati pale ndo anasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimina. Ati pale tena kaisha alivyoishi kwa nyuma anavyotaka, katesa watu, kaua watu, kajitangaza kwamba yeye ni Mungu. Ati pale tena ndo anasema la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu akipotezea mbalini pale. Alafu kwa jeuri, maana kwa jeuri ati anasema amantu, nimeamini mimi, annahu, ya kwamba la ilaha, hakuna mola afai kuabudiwa kwa haki, illa alladhi, isipokuwa yule ambaye amanat bihi banu Israili, walomwamini bani Israili, sio nilomwamini mimi Firauni, walomwamini bani Israili. Mwenyezi Mungu atataka illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimina, na mimi kuanzia sasa hivi ni miongoni mwa Waislamu. Jibril akamwambia kumbe huna adabu wewe. Alichukua matope pale akamtia mdomo pale, akamwambia shika adabu yako, kumbe huna adabu eh. Akamtia mdomo matope pale, akamwambia ukome. Alafu alisutwa akaambiwa alana, oh, sasa hivi tena ndo unakubali? Muda wote huo ulikuwa wapi wewe? Ndo sasa hivi unakubali? Alana waqad asaita qablu, na kwa hakika wewe uliasi hapo nyuma, min qabl, uliasi nyuma, wa kunta minal mufsidin, na ulikuwa wewe miongoni mwenye kufanya fisadi kubwa wewe. Falana falyauma nunajika bibadanika, basi leo hii tunataka tukiokoe kiwiliwili chako tukiweke juu, litakuna, ili upate kuwa wewe liman khalfaka aya, kwa watakao kuja baadaye iwe ni alama wewe kwamba hukuwa Mwenyezi Mungu wewe. Akapotezewa la ilaha illallah, hakuipata pale. Kwa hiyo namna mtu utakavyoishi nayo, ukiishi sana na Kiingereza siku ya kufa kitatoka Kiingereza. Ukiishi sana na siasa siku ya kufa itatoka siasa. Kwa ishi na la ilaha illallah. Leo inshallah tuishie hapa. Tumesema fi hadithu, ndani yake kuna hadithi nyingi. Hadithi ya mwanzo ni hii, inshallah tutakuja kuona hadithi nyingine. Hadithi ya mwanzo ni hiyo, man kana akhira kalamihi la ilaha illallah, mwenye kuwa neno lake la mwisho la ilaha illallah, dakhala aljanna, ameshaingia peponi. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajue zaidi. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rabbal alamin. Amin amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam.